Kwanza ni kuendeleza afua zilizopo, kwa sababu ili kupambana na malaria ni lazima kuunganisha utekelezaji wa afua zote za kupambana na malaria. Na afua hizo ninamaanisha matibabu sahihi, lakini ninamaanisha upimaji sahihi, ninamaanisha utumiaji wa vyandarua vyenye viuatilifu vya muda mrefu, ninamaanisha upuliziaji wa dawa za ukoko kwenye kuta za nyumba. Lakini pia kuna matumizi ya upuliziaji wa viuadudu. Hii ni afua mpya kutekelezwa Tanzania, lakini ni afua muhimu kwa sababu inalenga katika kuangamiza viluilui wa mbu wakiwa katika hatua ya awali kwenye mazalia yaliyotambuliwa ya mbu. Kwa hiyo afua nyingine ni kuhakikisha usafi wa mazingira, lakini si usafi tu wa mazingira na utunzaji wa mazingira.
Kwa kila mwaka tageti yetu ilikuwa ni kusambaza vyandarua visivyopungua milioni 3 mpaka milioni 5, na tumeweza kufikia lengo hilo kwa idadi hiyo ya vyandarua. Kwa mfano, kwa kutumia ugawaji wa vyandarua kwenye mashule mwaka jana tumeweza kugawa vyandarua milioni 3 kama nukta mbili, na vile vile kwa kutumia vituo vya afya tumeweza kugawa vyandarua kama milioni 1.6. Kwa ukijumlisha unapata milioni 4 kama na nukta nane vyandarua ambavyo vimegawiwa. Kwa tumeweza kutimiza hayo malengo. Alafu jambo lingine vile vile, kwa kabla mradi wa VectorWorks haujaanza, maambukizi ya malaria Tanzania yalikuwa ni zaidi ya asilimia 14, lakini baada sasa hivi kwa tafiti ambazo zimefanyika mwaka 2016 2017 malaria imeshuka mpaka asilimia 7. Lakini haina maana mradi wa VectorWorks na ugawaji wa vyandarua peke yake ndio umeweza kuchangia, hapana, kwa sababu kwenye mapambano ya malaria tunasema ni comprehensive package. Kwa hiyo ni watu kutibiwa mapema imechangia kwenye kushuka kwa maambukizi, kupunguza mazalia ya mbu imechangia kwenye kupungua kwa maambukizi, vile vile na matumizi ya vyandarua ambayo yameongezeka sana Tanzania yamechangia kupungua kwa maambukizi.
Haya makundi mawili makuu yanayoathirika zaidi, yani akina mama wajawazito na watoto, tuna utaratibu wa kuhakikisha kwamba tunawafikia ili waweze kujikinga na maambukizi dhidi ya malaria. Upande wa mama wajawazito tuna mpango wa kuwagawia vyandarua vyenye dawa wakati wa hudhurio la kwanza katika vituo vyetu vya kutolea huduma za afya anapoenda kupata huduma zake wakati wa ujauzito. Na hali kadhalika watoto wadogo, hasa wale wachanga wenye umri wa miezi 9, pia tuna utaratibu wa kuwapatia vyandarua vyenye dawa wakati anapokuja kupata chanjo ya kumkinga dhidi ya surua. Kwa hiyo ili kuwakinga haya makundi mawili tuna huo utaratibu.